What's up everybody? Here my good name is archibaldmaithya. Kama kawaida, kama dawa, welcome back to yet another episode of BMW Live Show maze. Tuko maeneo fulani tumetembea nikapatana na one of my good friends. Nataka tupige story na yeye mtazamaji ukiwa kila mahali ulipo, na kama huja subscribe maze, finya hiyo subscription button maze. Tukisonga tuko road to 10,000 subscribers maze, ndio tuweze kuwaletea show kama hizi zenye ni murwa na tamu kila siku. MbeleNiSalama. Aya, my guy, inakuwaje?
Niko salama kabisa bradhangu.
Mimi niko sawa pia.
Na mimi niko sawa kabisa.
Karibu sana BMW Live Show.
Asante sana. I'm happy and delighted to be part of this show.
Wow, nice. Now, kwa mtu ambaye hakujui, kwa sababu mimi nakujua brother yangu, nakujua sana. Labda mtu akujue wewe ni nani?
Mi naitwa Paul Mwangi. Mi ni Bitcoin educator. I like to educate people about Bitcoin. Wache kuwa confused because I believe it's a beautiful thing and a good thing. Yes.
Nice. Kwa hivyo nikiwa hapa naona pesa the soft money yenye tunaonanga huku nje mazi, tumekuja kuilearn siku ya leo na Paul Mwangi. Wacha tusikie story yake ni gani na pesa ya Bitcoin inampelekaje. Maybe ulianzia lini Bitcoin ama Bitcoin ni nini haswa kwa mtu ambaye hajaisikia?
Bitcoin, I can define it as digital gold. Ile ni digital asset. Ni kama venye unaweza kuwa na asset kama gold, but this one is digitally protected ama imewekwa digitally. So if you look at the way money is changing, money imeanza kutoka from the paper money venye tumezoea. Saizi watu wako na pesa zenye ziko digital, ziko kwa kadi. But now we have the Bitcoin, which is more legit and the most valid type of money that ever existed. What you have to learn about money, imekuwa ikievolve over time, but this is the best money that has ever, ever existed. The reason why people use the money is because it's a rare commodity. But in real sense, is it rare? Ni kitu printable.
Bana, hii mambo ya pesa umeanza kuongelea hapa, mimi inanichanganya, lakini ni vizuri kwa sababu tuko na mwalimu hapa tuweze kujua labda wewe ulianzia lini mambo ya Bitcoin na Bitcoin haswa inakusaidiaje?
Bitcoin, nilianziaga the journey of Bitcoin back in 2023. Nilianziaga na crypto. Then nika grow, nika end up learning about money. Na kitu imenichange about Bitcoin, not mostly about money, kupata pesa, but about learning. Imeniforce, Bitcoin inakuforce you learn about economics, you learn about assets. Yeah, Bitcoin so far imenisaidia kuwa msee ana learn na kuelewa vitu, and I have that need na urge ya kutaka kufunza watu pia.
Now Bitcoin, cryptocurrency, forex, binary, hizo vitu zote zinalana under one roof ama hizo tofauti yake ni gani? Nini Bitcoin, nini forex, nini hii ingine nimeita na gani? Mimi sizijui, nieleze hizo vitu ni vitu gani?
Okay, zote zina lie under one roof that inaitagwa financial markets. The difference between Bitcoin and trading ni moja. Trading inakuwa is a form, ni business. Trading ni ka exchange of one thing to the other. Now Bitcoin is now the money, the digital, the perfect money. Crypto inajaribu kuemulate Bitcoin, but you cannot talk about crypto, you cannot talk about Bitcoin as crypto because Bitcoin is superior on itself. Tofauti mostly ya Bitcoin na crypto ni ati Bitcoin you cannot create anymore, but crypto the CEO can create. You know the CEO of companies like Ethereum, unajua CEO wake, he can create more. But when it comes to Bitcoin, the owner mwenye ali create doesn't have the owner mwenye ana claim this I'm the owner now. It is for the people. See for the company. You get it? It's like having a, what can I put it? Hakuna msee anaown kitu kama gold. Sasa nasema, yes, you can own gold, but you are not, nobody is a CEO of the gold. You getting my point?
Okay.
Yes.
Now if I may ask, nimeona watu unajua Bitcoin na hii mambo ya pesa soft ya online. Tuiite tu hiyo pesa ya online. Naona sana sana watu wanaongelea sana forex. Wanasema watu wa forex mnacheza na simu tu sana. Sijui wewe utasemaje kuhusu hii mambo ya forex.
Forex naweza sema is a real thing. It exists. It has existed since 90s. The reason why imekuwa famous saizi Kenya ni venye imekuja recently, mostly time ya corona. But unakuta the people who doesn't understand forex hawezi elewa what is happening. How come this guy is making a lot of money whereas it's not working the way tumezoeaga? Everything yenye imekuja new, people tend to oppose it. You remember time kulikuja vitu kama simu and internet, watu walikuwa wanasemaga ni nini? Ni Illuminati.
So do you agree with the public that watu wa forex wanacheza na simu tu ama wewe unasemaje?
Me, I don't know about people in person. I know the trading, the forex itself. I don't know the people in person, but I know it is real. It is real, ina exist, it has been there since ni kitambo, ni venye imefika huku saizi na venye imechenjiwa digitally. Actually, forex ilianza place inaitwa Wall Street huko USA. So ni place wase walikuwa wanaenda kupiga biashara. So ikaenda ika-evolve. Everything, as unaona kama road ime-evolve, everything is evolving. So even the financially, it is watu wana evolve with the time. Una get that is what people are not getting to understand. Anything new, people tend to criticize it. Yeah.
So nataka kutuambia watu wa forex wanaonewa.
Mi sijasema watu wa forex. I'm not saying about forex people. Don't misquote me. I'm saying that forex is real. And I'm a Bitcoin educator.
Now, okay. Now speaking about Bitcoin, do you think kuna real traders hapa town?
Hey bro, they are real traders. They are real traders, but mostly unakuta hawako online. The reason why naweza sema hivyo, there are some prop firms zenye zinatoaga their what can I put it, payout zenye wamepeana. Their brokers wanaweza peana what we call the statements za zile watu wameperform and everything. But unapata those people who are doing the best, zenye the numbers ziko huko juu, you never know saw them in the social medias. Na watu wamekuwa wakifanya hii kitu for long. Nimekwambia, as I told you, kuna watu walichanuka kitambo sana. It's only that the internet venye imekuja kuwa so viral in Kenya, this is the time that people are getting to know about it. This is the time people wanaanza ku learn about it and they are confused. That's what I can say. Definitely they are bad players, hakujai kosa. Ni kama venye kunauza kwa mashamba. Kuna wase wanauza mashamba legit, kuna wase wamenyoroshwa na mashamba. Does it mean mashamba si legit? Does it mean that?
No.
Kuna watu wamenyoroshwa na gold. Kuna watoto umesikia Prince of Dubai amekuja akanyoroshwa na gold. Does it mean that gold doesn't exist? No. Does it mean that there are no real dealers of gold? They are. But anytime they are always a bad player in a new thing. Yeah.
Okay, kuna hii notion ya watu wanafikirianga ukitaka kuanza hii online money lazima ukuwe na big capital. Sijui wewe unaweza advise aje mtu wako hapa nje anataka kuanzia biashara ya Bitcoin ama ya forex ama ya any other money market na hana pesa.
I can say that's true. You need money, you need capital. It's like any other business. Having a business idea without a capital, that is null and void. Haiwezi kusaidia. But the most important thing is skill more than capital itself. So once you have a skill, you can be able to raise capital. If you don't have skill and you have capital, you can lose all your capital. Are you getting that? Yeah.
Okay, sijui wewe personally kama naweza ingia personal kidogo.
Don't get personal.
Nataka niingie personal. Okay, kidogo tu.
Lakini you can,
Wewe umefanya forex umesema kuanzia around 2020 something.
No, I said Bitcoin.
Well, okay.
Misquoting me.
Hutaki kusema mambo ya forex.
No. Bro, I'm talking about what I'm familiar with, what I believe in, what I can prove, what I can teach, what I know.
Aya.
But I know forex is real. Najua wasee wanafanya forex na kuna wasee real. Najua real Bitcoin wasee wamenyoroshwa through Bitcoin, and I know Bitcoin is real. Yeah, that's what I can say.
Now, what is the risk of doing this all things za kutafuta pesa online? Risk ni gani?
Kuna a lot of risks. One thing is kupatana na wase fake. Fake gurus are more vocal than the real people. Then another thing we have watu wananyoroshwa, we have scamming. Scamming is there. And the reason why people fall into scamming, they are for quick rich money. Watu unakuta anataka, mtu akitaka kuwa pilot, anaenda how many years? Around 3 years plus I don't know how many kilometers of flight. Mtu akifanya kuwa lawyer, nakwanga 4 years, then unaenda school of law and everything. Msee anataka kuingia in field of financial markets, anataka kesho amake do. Is it really practical? Hata ukiangalia tu hivi, when something is too good to be true, definitely it's not true. So any process naweza ambia anyone mwenye anaingia kwa hizi for financial market, one thing they have to invest in education, of which ni ngumu, it takes time, it takes discipline. The reason why pia watu wananyoroshwa is because education venye tumekuwa tukifunzwa back in school imekuwa is all about like punishment. Unaangalia msee masomo, hata ukikumbuka shule, The things unakumbuka ni ile masaa ulikuwa unaamka mapema, unateswa na walimu and everything. So in your mind, perception about education inakuwa too bad. Unaget? So when you tell people to educate, mtu anakwambia nilisoma kitambo, I'm here to look for money. Bro, kuna mtu naye ameivisha kukuchukua hiyo pesa. Then you go there and start complaining and go there and crying that people wananyoroshwa manyuma. I don't know about them, but that's are the stories zenye mnasikia.
Alright. Mimi niko na 100K yangu. How do I make it 1 million in one week?
Maybe unifunza hiyo.
See,
I don't think that is practical. I don't think that.
through Bitcoin.
I don't think, no. Bitcoin, you are not here to make that huge money. One thing nimekwambia, one thing imenichange is not to make me rich. It's for me to understand the financial system. I know what to trust. I no longer trust the government that I used to. Saizi ukishaelewa what is money, it's a different thing. So with having 100K is like kuniambia one thing, Bitcoin, what is happening, inamoviwa na adoption. Adoption, wale wase wanaenda wakijua about Bitcoin. Kenya by the way tuko juu sana when it comes to adoption of this money.
Let's try to be practical. With my 100K unaniambia nita take how long to make 1 million?
Through what?
Through hiyo mambo yako ya Bitcoin, Forex, hiyo pesa ya haraka haraka.
One week. Ah, wacha. One week, no way. That one I cannot.
How long? How long?
The journey I cannot tell. That one I cannot tell. Like, it is not like linear. Ni kama kuwa na biashara yako pale, uniambie nikiona biashara yangu ya supermarket within one year nitakuwa nimemake this money. There's no way, because you cannot control the parameters. You cannot control people who are coming to your business.
So it is so easy for my 100K kukunywa maji kuliko 100K kukua 1 million.
What I can tell you, with the proper education, ukiwa educated, it can take some time and you compound.
What time is that? Can you approximate what time is that?
One thing, nimetumia the term compounding. What do you understand by the term compounding?
Compounding ni kuaccumulate pole pole.
Compounding is the weather of the world. So hata msee hawezi jua, una get, that's a wonder. So compound, I mean like the knowledge unaenda ukiincrease your knowledge, then kama ni Bitcoin inaenda ikipataga adoption. And then when you come to Bitcoin, I don't like people to think it as a rich quick scheme. No, it's a slow process. It's a tortoise process. Inaenda tu pole pole. Wale wase wali invest in Bitcoin back in 2009, hawangejua this thing can came this far. 2009 Bitcoin was like worthless. Now in Kenya shillings saizi inachezea around 14 million. So unaget kuna msee alinunuaga ilikuwa like around 0 point something dollars. So ilikuwa ni kaa 10 bob, 20 bob I think. Siko poa in sija like that, unaelewa? But now unaona pahali iko worth. Those people, unaona msee alitake decades to get here we are. But ukiniambia tuliwekelea 100K bro utengeneza million, mtu anakuambia hivyo is lying to you definitely. I can tell you.
Speaking about online money, mimi nataka kuzungumzia forex. Juu hiyo watu wa forex ni wengi sana hii town. Let's
Mi nimekwambia mimi ni wa Bitcoin. Why are you insisting on forex? Why are you insisting on forex?
Juu najua ile sana nataka kulenga.
No, hebu niulize hiyo swali, maybe I can try to answer.
No, okay. Kuna watu kama kina Kenyan Prince, kuna watu kama kina Sammy Boy na watu wengine wanafanya forex hapa town.
I'm learning them from you. I'm learning them from you.
You don't know them?
I'm learning them from I've heard about them, but I'm learning them from you.
Okay,
So all I can tell you, all I can tell your viewers, don't fall for flashy stuff. The rich, hata venye unapatana na wase rich, they are the most simple people. True, true.
Si mnaonanga mimi hata niko hapa tu na milioni yangu imejaa hapa.
So don't fall for shiny product, don't fall for shiny things, don't fall for quick rich quick scheme. Actually, this is not the first. Unaona kama hii scheme za forex na trading na Bitcoin, this is not the first scheme. If you go back to the history ya Wakenya, watu wamescamiwa through lands, wase wamepewa ma fake dollars, ma fake, a lot of fake stuff simply because they are being promised over. Hawataki kutake time. Unaona, one thing unafaa kuelewa over mtu anakukon, anakupea kitu inaitwa greed. Greed ile anataka anakupea greed. Ama mse yote ashaijaribu kukoniwa, the formula is always the same. Greed. Na greed ni buy it has no rooftop. Yeah, unataka kupata do faster, nini nini, yeah. So,
Okay. Lastly tukimalizia Paul. Mtu ako hapa nje anataka ku earn through Bitcoin ama anataka ku make money through Bitcoin. Wewe unaweza mwambiaje?
You don't make money through Bitcoin. You just sell your money, which is the fiat money yenye tunatumia saizi to get the real value.
You get my point?
Nashika lakini sijui mambo.
So the reason why nimetumia the fake money and the real money. So question ya kwanza naweza ambia msee ni kujiuliza, what is money? So everyone anaendaga kazi, everyone is hustling to get money, but you ever ask yourself, what is money? Money is a store of value. That means nikiona hii pesa, everyone has accept. Like this is a store of value, umefanya kazi worth maybe 1000. Una get? So that store of value inawekwa in a paper form. But pesa ilitokea wapi, ilianzia wapi? This something, it can be a discussion of another day. So money has been evolving, but unakuja kurealize the people who are in control of money, those are the government, central bank and the banks. Kama saizi wako into digital money. Actually, the bank is able to create more money through credit. Because pesa imerudi from the physical we know now to the digital money. Because unakuta bank hata inakupea loan in term of statement. Unaenda kwa app yako kama ni bank, inakuonyesha this is the amount of loan you have. What the bank have is the ledger. The ledger is the data. Data yenye imekuwekea pale ya kukuonyesha this one owes this money, this one ameweka do hapa, huyu ameweka do hapa. But kuna mtu anaenda kuprove ati hiyo pesa iko. So what's unique about Bitcoin on all that? Bitcoin inatumia technology fulani inaitwa 3.0. So tukiingia hapo kwa technology tunaweza go deeper. Technology imekuwa ikichange. Kitambo technology ya kwanza internet kuingia, watu hawakuwa wanaweza kupost vitu, they could only view. Ya pili, people can now create things waweke kwa nini kwa TikTok and anything. Hiyo content yako unapeleka TikTok is not yours, anybody can take it because ni ya that TikTok. Hiyo TikTok app, the CEO and everything. Hiyo ndio anatumia the audience wakuje ku msee akitaka kumarket through them, they can pay them. Actually, you are creating audience, you have audience, you have created content, and then a person just owns. Now we go to the next phase, which is now that was 1.2.0. Now we go to 3.0, where you can completely own your thing. Ndio maana kuna kwa crypto kuna kitu inaitwa digital art. Yule msee akitaka kuaccess ile kitu, he doesn't need to kutumia another platform like TikTok ndio kuje ikae ni kama ni wewe umeipeana tu. You can completely own it. Actually, crypto is like a form of owning part of the internet. So now let's go to Bitcoin. Bitcoin now ina stand out juu ni ya watu. People, watu like they are using, watu ndio wana own Bitcoin fully. Uki own Bitcoin yako, like hiyo pesa haiwezi fikiwa. Ukakuwa na pesa kwa bank, gava inaweza freeze. Bank inaweza do anything with your money. They can lend your money or anything. Then interest unarudishiwa ni kidogo. But when you come here to Bitcoin, you can completely own it. Nobody can access it apart from you. Number two, unaweza jua ledger yake. Ledger yake, the way nimekuambia banks, kitu wako nayo ni ledger, not the money save as we assume. They have the ledger, they have the record, the data. Now the ledger is in public, anybody can see. These are the amount of this we have. These are the amount of huyu ametransfer Bitcoin from this person to the other person. Though this person no longer owns Bitcoin. Huwezi danganya niko na Bitcoin na nimeshaituma. Yeah, so
Wow. Nice. Wacha ni cut short mazi. Story umeingia deep sana mpaka mimi nishaachwa sasa. Now nataka tumalizie juu ya time imeenda. Maybe upcoming Bitcoiner. Mtu anataka kuinvest pesa yake kwa Bitcoin. We utamwambia aje? Invest ama wache?
Hey bro, go for it. Usikuwe na pupa, be humble, be a learning person. Let me take it from now. Leo ni date,
Leo ni when?
the 20th, eh?
Yeah.
20th of October. I want you to mark my word. Let us give it a decade. Let us give it a decade.
10 years.
The reason why I'm saying they don't go for haraka is like digital, the man nimekuambia vile nimedefine Bitcoin is a digital asset, is an asset. Ni kaa kuown shamba. Huwezi nunua shamba leo, uiuze kesho, expect to make money. Let us see like this piece of land. In 10 years, what do you think you'll have gained
It will have appreciated in price.
in price? Bitcoin will have appreciated more because it has proved previously. The reason is the adoption, governments in adopt, big institutions are adopting. Unaangalia the CEO of big, big companies are adopting.
People are adopting the Bitcoin.
Haya. Sawa sawa, basi tukimalizia maybe maneno yako ya mwisho kwa mtazamaji wangu na labda mafans wangu.
Bitcoin is real. Fiat money is fake. Hiyo pesa unapewa inakuwa ni ya kudepreciate every time and then. Invest in your education and buy some Satoshi. Pole pole tu. Satoshi is the smallest unit of Bitcoin. Pole pole tu, and you feel the freedom and the power you'll have gained through that.
Ladies and gentlemen, mmeona pesa haina kelele. Umeona vile tumetulia hapa, pesa haina kelele. Mimi kajamaa kadogo, mimi na mia yangu mbili nimetulia, tajiri aongee. Lakini anyway, tunasema invest kwa Bitcoin. Mimi sitakwambia invest juu hawajanilipa. Lakini invest in Bitcoin though, 10 years bro, 10 years ni mingi nayo.
Ina sound mingi, but si mob. Kwani 10 years, 10 years ago where were you?
But anyway, 10 years ago nilikuwa shule bwana. Mimi ni kijana mdogo tu. Anyway, tumalizie kabla tuende, of course takubali uende before ufanye kitu moja yenye kila mtu kuja kwa BMW Live Show ufanya.
Ah.
Nataka uangalie kamera uambie MbeleNiSalama. 1 2 3 go.
MbeleNiSalama.
Wow, thank you guys for watching. This has been your show, BMW Live Show with me, Archibaldmaithya. We are at 10,000 subscribers, mazi. Let's meet next time, same place, same time. Boom. Ai.
Kijana kuna katopic anataka kunipeleka kwa kona.
Ai. Shika, hebu nikatie hii audio.